Common area.
Okay.
This was a bathroom. So these are just a water closet.
Okay.
So kulikuwa na tile yenye client hakuwa anapenda. So as you see, we are currently doing tiling and our fundis here wanafanya scrubbing and then we do now the grout.
So hapa is just replacement of tiles.
Yeah, these are replacement of tiles.
Okay.
So once the tile ishaekwa, saizi anafanya scrubbing kutoatoa hizo mauchafu, then now we do the grout.
Okay.
Yes.
We, aya, hii ni budget ingine.
Hii ni budget ingine.
Client wako tutamfanyia hesabu at the end of this tour tujue we hii imemkula pesa mingi sana. Na this is a sample of our bedroom.
Yeah. Yes, this is now an ensuite.
Okay.
Iko na choo yake na bathroom ndani.
Okay. What was wrong with the walls? Hii ilikuwa cabinet.
This was a cabinet which was actually what the client didn't like at all kabisa.
Okay.
So we had to remove the wardrobe. So right now we have a new wardrobe coming in this space.
Okay.
And then of course, as you can see, we are doing now the cornice.
Hizi hapa sasa.
Yes.
Okay.
If you check it out very well, hizi ukuta ya hii corner haikuwa level.
Level. Haiko level eh.
So we trying to kuficha hiyo na cornice. Now this is where the cornice comes in.
Okay.
Ukishafanya the installation of the cornice, ukipiga sandpaper na paint, so zitakuwa zinafanana and then itakuwa neat work.
Need work.
Sasa hii unaona kama saizi kuna repair inahitajika hapa because ukishang'oa the element that was there, yes, inatoka na screed.
That was holding it ni
So inamaanisha either you do plaster ama you do skimming and then to hide all these, you see all, where the joints zote, yeah.
Okay. Kama nimeishi kwa nyumba yangu for a while, how long nijipe how long kabla nianze kufanya ma renovations ndio nisisikie ugumu ama uchungu wa nini?
So kama ni your own house yenye ulijenga, the good thing about it, usikuwe kwanza na haraka nayo. Find like kama ni tiles, tafuta tile poa. Then you see kama mbao siku hizi you have different types of boards. Don't go for the cheap ones. Of course kuna cheaper and expensive, then kuna zile kama premium ones. Like kama ni cabinets, use waterproof boards so that utakuwa una avoid kitu kama dampness kwa hiyo nini hizo kwa mbao yenyewe.
Kwa mbao yenyewe kwa cabinet yako eh.
Yes. Then place kama where the cabinet zimekalia, ensure you've umeraise hiyo part juu, of which tunaita plinth, na hiyo inakuanga raise na mia 100.
Okay. Ehe.
So ukisha raise, in case if there is kuna maji kwa floor or something, uko sure haita reach where your cabinets zitakuwa. So it's something kama hiyo itaku enable to avoid. Then initially kitambo ukipata mtu alikuwa anakuja na boards zake site, anaanza kukatia hapo, of which inakupea good bad workmanship kwa edges.
Yeah.
So nowadays unajua machine ziko, machine cut vizuri, you go to the workshop, identify the type of maybe mbao yenye unataka ufanyiwe what we call the cutting list.
Machine cut vizuri.
Ikishafanywa, ishakatwa, ifanyiwe edging.
Yeah.
So hata hiyo mbao ukifanyiwa edging vizuri, it's hard for water to penetrate.
Yeah.
So and then ukishapata good workmanship in terms of fixing, I'm sure it will be there for a while. Maybe kitu ita make you change, maybe the face.
Yeah. Kitu ingine ya watu wa kutumia vitu kijua kali. Hebu talk about it. Kwa sababu tunapenda kufanya I can fix it myself.
Yes.
Hiyo kwa kijua kali hapo saa zingine huwa inanishinda sababu that's why you find a problem is not kama unaifanyia first aid, you're not fixing the problem.
Yes. Yeah, sure. So unapata like painting na unapata maybe the wall ilikuwa wet. Kama wall ilikuwa wet, unapata maybe haikuwa imefanyiwa good nini, hawakuwa imeweka DPC kwa the walls. So unapata as time goes by, the wall inakuwa wet ama inaanza kuchipuka.
Yeah. Ile paint inaanza kuchipuka.
Ukishaweka skim coat yako, utaona maybe one in several weeks, maybe mwezi iko sawa, but then maybe, or let's say ulikuwa umefanya dry season, then time ya mvua ndio hiyo sasa. Hapo ndio unaanza ku experience now the real issue because hiyo ukuta itakuwa wet.
Yeah.
Hata ukipaka, let's say, the paint, inaanza kukua damp, inatoka toka ni kama imeoza. So hiyo ni maji. Also it's about plumbing.
Kama hujafanya the right plumbing,
You'll forever paint your walls kila 6 months.
Sasa unajua kitu itakudanganya, naona side ya bathroom kuna tile, but what about the other space?
Kuna tile. Ah, okay.
So unapata itakuwa tu inakaa wet wet, so inamaanisha you'll keep on painting.
Painting instead of the solution.
Yes.
I can see there's a lot that goes into renovations.
Yes.
Na huwezi renovate kapatika. Can you renovate tuseme leo kitchen, kesho fanye bedroom kama budget imekataa?
Yes, sure, it happens. So because sometimes unaweza kuwa hauna the enough money for renovation. So una identify which space you have, you want it to be done first. Then tunaangalia the finances tujue if it will allow us for to carry out the project ama anything that will allow. Hatuwezi sema ati hatuwezi anzia this space.
So kidogo kidogo so that I can be able to achieve what I want in my space.
Yes. Yeah.
Niseme kama nianza na kitchen leo, tumalize kitchen.
Kabisa.
Ukimaliza kunident, tafute ingine, tuende kwa bedrooms.
Yeah.
So now, what is the kind of expense we're talking about this house renovations without the fittings? Hiyo kubomoa, kuweka, kubomoa, kurudisha. What, give me an average. Nimeona kuna kitchen, nimeona sitting room, nimeona bedroom tatu zimebomolewa ukuta, wardrobes na bathrooms.
Yes. Yes.
Without fittings, give me a rough estimate on the cost of renovation.
So a rough estimate, talking about 2.5 to 2.7.
We. Na hapo bado hujaweka tiles, hujaweka vitu vingine. Ni kubomoa na kuweka what are you called?
Yes. Kubom.
Conduits and stuff.
Yes, yeah. Because again, najua kama kitchen, you've only done cabinet.
Yeah.
Hatujaongelea sana appliance. So again, inalingana na taste yako. So if your taste is high end stuff,
Ah, sasa kama wewe ni high end, shauri yako.
hapo tuta Yes.
Sasa utaongezea pesa hiyo ingine. But hii basic renovation tu tuongelee 2.5 hapo.
Yeah, so the basic, kuna ile material tunaweza sema ni ya the common mwananchi.
Okay. Yeah.
So hakuna zile ati it's expensive. Kuna zile we can meet your budget.
Yeah.
So again we have to advise you, if now this is a renovation, already kulikuwa na existing maybe cabinets or kitchen. Now we want to give you the modern taste of it. So tutaku advise on good materials. Kama bei maybe haiwezi, tutakwambia you can start with this. Kama ni let's say cabinets, tunaweza kuambia jenga carcass structure ya ndani peke yake. Then next time if you have the money, eka the faces, hiyo milango yake.
Tuendelee tukiprogress. Yeah. Aha.
So of which itakuwa imekulimit, utakuwa na storage at the same time ukifigure out about now the finances.
Where are you getting the money from?
Yes.
Super. Charles, watu wengi najua. Me, I know for a fact. Watu wanataka renovations. And people are living in spaces where either they wameboeka, they want a facelift, ama really it is not conducive because of maybe leakage or whatever it is.
Yes. Yeah. Yes.
Na utapata labda wengine tu ni ile waliingia kwa nyumba hawakujua kuna mashida.
Yes.
Unajua you buy a house hujui zile mashida zilikuwa, washaingia kuna mashida.
Yes.
If they want your services, where can they find you?
So if they want my services, first they can wanaweza nitafuta maybe tuanze na TikTok, social media, Africanest Interiors.
Social media.
If you come to X where niko huko sana sana, Charles_Barake, ama another handle for X ni Africanest Interiors.
Okay. Okay.
This one.
African Nest. Nipe namba.
Yes, Africa.
Namba ndio hizi kushika ndio mtu.
And the number is 0792168764.
Super. Well, I cannot say it anymore. I cannot reiterate further the need to use professionals when it comes to our construction needs. Because one, we must save time and get a job done once and proper. Two, we also have to save our money because hii pesa yetu tunaitafuta mali mingi sana. It is not easy to come by. I hope you've enjoyed the show. Thank you for staying with me. Now, I want to hear from you. Tell me, who do you want me to bring on this show? What do you want me to feature on this show? Nitawafanyia. The number is 22422. But all my social handles at Naomi Mbuvi and at The Land and Property Diary. Until next week, have yourselves a fantastic week.